Ndugu zangu, soma maandiko vizuri katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 2, sura ya 3. Uangalie katika kanisa hizi saba, kanisa gani ambayo inafananishwa na roho yako na moyo wako. Usome kama vile kioo, ujichunguze, upimanishe. Sababu mambo niliyofunuliwa, watu wengi gisi wanavyochezea neema hawajitambui. Nikaona picha ya watu ambao wanakuwa na uzembe katika kusoma neno la Mungu. Yaani wengi wana maversio mbali mbali ya mabiblia. Yaani wana maversio, wana hata madictionnaire, wana matraduction, wana vitu vingi, wana vitabu vingi sana, kama vile alivyonionyesha, nitawaonesha. Lakini hawasomaki. Wengi wana Biblia ndani ya matelefone zao, wengi wana hata ndani ya masaka zao, ya masaki zao, wengi wana ndani ya magari, lakini hawasomaki Biblia. Wanapojaribu watasoma kama ni nani moja tu, sura moja tu, na watafanya hata miezi, watafanya hata masiku ngapi, hawasomaki Biblia. Watu wanapowaona, na wamoja ni watumishi, watu wanapowaona wanaona, wanajua, wanasoma, lakini hawasomi. Wakati mwa fulani tulikuwa na watu fulani wakawaambia watafute kitabu cha, wasome kitabu cha Yakobo. Wapendwa, kitabu cha Yakobo ambacho kiko huku, walikuwa wamoja huko wanaanza kitafutia huku, na ni watumishi. Wanaanza kutafuta Yakobo, Yakobo. Ingili ilikuwa ingine wanauliza Daniel, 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 anaanza tafuta Daniel, Daniel. Ndio siseme kama mtu anapaswa jua vyote gisi biko, lakini kuko minimum. Kama una uzoefu wa kusoma kitu utajua mahali kilicho. Kuna wakati mmoja ambapo mimi wakiniuliza, walikuwa wakiniuliza, nilikuwa nikijiuliza kitabu fulani, naanza soma Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Unaanza imba wimbo njoo ukumbuke. Ndio ile wimbo inasaidiaka, lakini watu wana exagere, hawasomi neno, neno haiko ndani ya mioyo yao. Wanalishalisha tu mavitabu mavitabu, lakini hawasomi. Na tunajua ya kuwa mtu hataishi kwa nani? Kwa chakula tu, lakini kwa neno la Mungu. Nikaonesha wengine picha ambayo watu na wengine ni watumishi. Yaani watu wanakuwa tu wanawaza chakula chakula, wanakula asubuhi, mchana, magharibi, kila wakati ni chakula chakula chakula. Hakuna sema anaweza kasema aache kwanza chakula ajikoncentre kwa neno la Mungu. Utaona wamama wako wana jikoni asubuhi, mchana, jioni, biko wanapiga piga chakula, kufanya fanya makazi za nyumbani, kazi za nyumbani. Fungo lililo bora, kuna muda wa kuacha kwanza vyote, kuacha vyote, kuacha chakula, kuacha kitanda, kuacha, unajikoncentre hapa. Mungu atusaidie sana. Yaani nilisikia roho inaniuma, inaniuma. Wengine yaani ni réseaux sociaux, yaani telefone njo ishakuwa Mungu wao. Telefone njo walishapenda kuliko vyote. Telefone wanaipenda kuliko familia, telefone wanaipenda kuliko Mungu, telefone wanaitia mbele ya wakati. Anapoamuka, kitu ya kwanza telefone, message, WhatsApp, nani aliniandikia? Tutasema nini mbele za Mungu? Jameni, Mungu ni wa rehema na wa huruma. Mungu ni mvumilivu. Lakini sisi wanadamu tuna exagere. Sisi wanadamu, yani vitu ya Mungu imekuwa sijui niseme nini. Nawaambia kwa mfano hapa kwenye niko, kanisa ilikuwa ikijaa wakati wa zamani. Ilikuwa inajaa, iko etage hapa na kule juu.
Lakini kwa wakati huu unasaidia watu wangapi tu? Ninaposema ya kwa dalili za siku za mwisho, atakapokuja mwana wa Adamu, je, imani ataikuta duniani? Unakia kutana upendo umepoa, vitu viko vibaya. Upendo katika makanisa zile, utaona Bwana anasema rudilia upendo wako wa kwanza. Yaani vitu viko vibaya vibaya vibaya, ndugu kwa ndugu, watumishi kwa watumishi kuchukiana, yaani ndugu wa damu, baba moja mama moja kuchukiana, wanaweza hata wakauana, wanatungiana hata mabaya. Yaani vitu viko vibaya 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 vibaya. Bwana anapenda watu warudie, watu warudie. Tusome neno, tuache kudharau neno la Mungu. Tutalitafuta siku moja ili neno tunalikosa. Wengine wangetamani sasa warudi, wapate tena kama deuxième chance. Nikuwe tena na nguvu ya kumtumikia Mungu, nikuwe tena na miguu kama vile nilivyokuwa mbele. Mungu nirudishie tena, nianzilie tena. Wamoja wangetamani kuanzilia tena, lakini imekuwa nyuma. Wewe ungali na neema ndugu yangu, ungali na Yesu. Tusaidie Bwana, hatuwezi bila